Daniel Opanyi. Wakati ajali inatokea nilikuwa hapa, nilikuwa nimepaki hapa. Ilipokuwa inatokea ajali, niliposikia yani honi ya gari, nikageuka kuangalia huku barabarani. Nikaona ile gari imeshawaka taa, imewasha taa. Ndio ikapitia kama gari watatu hivi, akakutana na ice hapo hivi. Akapitia tena na ice. Ilipopitia ice, ile gari inabidi iende tena pande wa kule, kaangukia kule. Ndio nikanani pikipiki hapa, nikaenda pale tukaokoa watu pale. Majeruhi ni nyingi, lakini aliye dedi pale kwenye ice nimeona kama hawa wawili. Na hiyo kwenye nani kwenye hilo lori hilo. Kaa tumeokoa watu hivyo, lakini baadaye maskari akatokea. Yakaa tena akafanyeje? Akapeleka wale majeruhi, wakaja na magari kama wawili watatu hivi, ndio tukaweka gari nani majeruhi pale hivi, kapelekwa hospitalini. Nilivyoshuhudia ni hivyo.
Okay, labda ni ipi ndio iliyokuwa imegonga hizo? Ni ile tipa la
Hilo tipa la mchanga hiyo ndio ilikuwa imegonga hiyo ice.
Haisi ni ngapi ambazo zimegonga na hiyo?
Ice nimeona kama ice moja na hizo gari ndogo tatu na hiyo Coaster ambayo ilikuwa inapanda juu. Ndio akampitia akamkwangua, lakini hajampitia tena kivile.
Ambazo gari ambazo zimeumia sana ni gari za kawaida au haisi?
Gari za kawaida hizi ndogo ndogo tatu na ice moja na Coaster ambayo amepitia lakini hajaumia.
Labda unatoa wito gani sasa kwa madereva pamoja na sababu wengi wanalalamikia taa taa taa. Wewe kwa upande wako unasemaje?
Upande wangu hata mwenyewe nalalamikia taa. Kwa sababu isingekuwa taa, kwa sababu watu walikuwa naenda alafu njia mbili, ile gari ina uwezo, kwa sababu hata kuna kipindi nilikuwa hapa nimepaki hapa, lakini kuna lingine ilikuwa imefeli hivyo hivyo, ikaenda mpaka pale hivi kasimamia huko Buzuruga, hakufanya chochote. Kwa hiyo kwa upande wangu hata mimi mwenyewe naweza kulaumia nani mataa.
Kwa majina naitwa Mashaka Yusufu Kema. Niko hapa naendesha Nyakato Sokoni. Mimi nimetokea mjini, nafika maeneo ya Florida hapo nikaona watu wamejazana hapo. Kufika hapa nikapita pembeni msikitini hapo. Nikaja nikapaki hapo. Kupaki ndo nikakuta tukio la ajali hapa. Ndo nikafika wengine wanapandishwa majeruhi kwenye gari ilikuwa imesimama upande huu. Nikakuta ndo nikaenda pale katikati ya barabara nikakuta haisi hapo imeharibika sana. Zingine gari zilikuwa pembeni huko ndogo ndogo, nyingine ndogo gari walikuwa wameileta huko, ambazo nimeona kama gari ndogo ndogo nimeona kama nne nilizoona, na Coast ilikuwa pembeni hapa imepushiwa. Na watu ambao wamekufa nimebahatika kuona wawili, ambao mmoja alibebwa kwenye bajaji, mmoja aliwekwa kwenye gari ile ambayo ilikuwa imebeba majeruhi. Ndo nilioona hiyo.
Wanawake wangapi?
Wanawake nilioona walioumia walikuwa kama wawili.
Kwa jinsi ulivyosikia, chanzo cha ajali ilikuwa ni nini?
Chanzo cha ajali ni hilo tipa la ambalo lilikuwa limebeba tofali. Ndo wanasema limefeli breki. Maana hiyo kuna mwingine alikuwa amepanda juu, sijui ndo washusha tofali, walikuwa juu ya tofali kule. Mmoja wanasema aliruka, ilikuwa bado liko national pale kwenye bango pale, ndo akaruka akaumia mguu na yeye. Wanavyo.
Waliokuwa juu ya lori wamepona?
Kuna baadhi wameumia sababu alikandamizwa na zile tofali.
Nini wito kwa wa serikali na kwa wadau?
Hapa kwenye eneo hili asilimia kubwa ajali waga zinatokea. Juzi kati tu hapa penye imetokea lori limetoka tu garage, kuna garage iko nyuma hapa. Likagoma breki, likakuta mbele bodaboda amesimama, likawaingiza uvunguni. Abiria wa yule bodaboda alivunjika miguu. Sababu hapa ajali zinatokea tokea sana. Nini kifanyike ambacho naona mimi labda kinasababisha haswa ni mataa. Maana hiyo gari zikigoma huko zinakuta foleni ya magari ni kubwa. Ndio maana inatokea ajali. Sababu huyu mwenye lori imetokea hivyo, kulikuwa na foleni kubwa wanavyosema. Namna ya kuwakwepa sasa ndio ikashindikana. Inatokea na yenyewe.
Nakuta gari linawashwa tu asubuhi, akiamka ni kuwasha, anaingia rodi, badala hata akague kwamba nini kimeharibika, hamna. Wapo wanaofanya hivyo.
Pearson Omari, bodaboda wa kituo cha Nyakato Sokoni. Chanzo cha ajali ni gari kubwa aina ya Scania ambayo ilikuwa imebeba tofali kutoka juu kuelekea mjini, ikawa imeferi breki. Baada ya kuwa imeferi breki, ikaja ikazikuta gari zingine zimesimama kwa ajili ya kusubiri mataa iziruhusu. Sasa kwa sababu gari zilikuwa hazina namna kutoka, ikabidi zile gari zifika zinagongwa kwa nyuma. Kwa hiyo zimepigwa ajali nyingi sana na gari nyingi zimeanguka chini na baadhi ya majeruhi wengine wamekufa. Kwa hiyo niliyoyashuhudia naweza nikasema ni hayo kwamba chanzo cha ajali ni gari kuferi breki ikiwa imebeba tofali, gari aina ya Scania tairi 10. Na ombi langu kwa serikali ni wazi kwamba taa walizoziweka hapa zinaweza kuwa chanzo cha kusababisha ajali kwa sababu ziko kwenye mteremko. Kwa gari inapokuwa imekosa mwelekeo ikakuta taa zimesimamisha magari mengine, inasababisha ajali kubwa sana. Niomba kwamba hizi taa mahali walipoziweka wangezitoa ili angalau kuepusha ajali zinazotokea mara kwa mara.
Majina ninaitwa Dennis Waritu, mwenyeji wa Maina Nyakato Sokoni hapa. Wakati tukio linatokea na mimi nilikuwa maeneo haya, nilikuwa naenda kazini, nikashtukia gari hili linakuja kwa kasi sana. Baada ya gari hili kuja kwa kasi sana, likaanza kugonga gari la kwanza, gari la kwanza baadaye likakutana na ICNZ, IC na yenyewe ikawa inagonga sasa magari mengine. Sasa kwa hili tukio bana, tunaomba serikali tu iangalie kwa jicho la tatu pia kutokana na wahanga wote wa ajali hili, ili kusudi na wenyewe wapate matibabu na hata wafiwa pia wapate namna ya kusaidiwa. Mimi kama mimi sikuwa na namna yoyote ile ya kufanya, kwa sababu sikuwa na namna ili kusudi nipate namna ya kufanya, nipate huduma ya kwanza, niwe na vifaa hivyo vya kutolea huduma ya kwanza, lakini sikuwa na kifaa chochote. Kwa hiyo mimi nikatoa tu ushirikiano wa kutoa majeruhi katika eneo husika.
Umetoa majeruhi wangapi labda na watu ambao wamekufa wangapi?
Mimi kwa watu niliowaona wamekufa walikuwa ni wawili, kwa baadaye ya hapo ni majeruhi wanne niliookoa, na mimi nikawa nachelewa sasa kwenda kuripoti kazini.
Majina ninaitwa Bwana Musa Ramadhani Musa, ni katibu mwenezi wa CCM kata ya Mandu. Hii ajali imetokea ni siku ya leo, asubuhi ya leo. Tuseme tu ni uzembe wa dereva hilo mwenye tenga kubwa hilo. Hiyo gari kubwa hiyo ya matofali ndio chanzo kubwa sana cha ajali ya leo hapa. Ndio source kubwa ya ajali ya leo, kwa sababu ndio imefeli breki kutoka kule juu National kufika hapa. Lakini tuombe tu viongozi wahusika, taa hizi pia zenyewe zinakuwa ni chanzo kubwa sana. Watoe taa hizi za magari, tuachie taa za zebra hapa. At least kidogo itapunguza ule msongamano. Mfano kama leo hapa wapo watu watatu wamefariki, mama mmoja, wanaume wawili. Hili ni pigo pia kwa nchi yetu. Kwa sababu gani? Magari pia haya, kampuni hizi basi ziambiwe, gari imepakia mzigo mkubwa tofali juu kule mpaka tena watu wengine, abiria wengine. Hii ni issue ambayo viongozi wa serikali hasa polisi, traffic barabarani wao wanaangalia. Leo hapa huu ni msiba wa nchi huu. Poteza mama mmoja, wanaume wawili na majeruhi kadhaa. Hili ni pigo kwa taifa letu. Basi tuombe tu viongozi wa ngazi husika, RCO, RPC na wengineo hapa waangalie sana. Imekuwa ni sehemu ambayo ajali zipo mara kwa mara, haichukui wiki kuja ajali nyingine. Chanzo ni nini? Pia taa hizi taa za mataa, traffic jam hizi wao wanaziangalia.